Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV leo tuko na Nabii Mswahili na yeye analalamika na kusema kwamba hataki kuitwa msanii chipukizi. Kama unakumbuka, Steve Nyerer alikuwa anawapa nafasi wasanii kujitambulisha na wengine aliwatambulisha mwenyewe mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda hivi karibuni alipokutana naye Leaders Club, na alimtambulisha Nabii Mswahili kama msanii chipukizi.
Yeah. Chipukizi. Oh, na kati ukiangalia yuko muda mrefu sana kwenye game.
Na Nabii analalamika na kusema kwamba kuitwa hivyo ni sawa na mtu kuonyesha madharau au kuzidi kukandamiza, na anadai kwamba hakuna msanii kwenye filamu Tanzania ambaye anamshinda kwenye kuigiza.
Oh.
Watu wameamua kunibatiza chipukizi. Kwa hiyo siwezi kukubisha, pengine ndio matakwa yao wenyewe waliamua mimi niwe chipukizi. Unajua kuna namna nyingi ya kukwepa hoja. Na mtu akiona kwamba huyu mimi simuwezi, kwa hiyo anatafuta namna ya kushusha. Yaani kama unavyoenda kupigana ulingoni. Unaweza ukasema bwana, huyu nani huyu mpiganaji mwenyewe kwanza ana afya. Ana nini, yani mradi umuue nguvu, alafu ili umpige kirahisi. Kwa hiyo walivyoniita chipukizi, sikuona dhambi ingawa watu wote wamekataa, lakini nikasema nitawakilisha chipukizi, haina shida kwa sababu mimi sinatokaga na chipukizi.
Kwa hiyo unahisi kwamba ambao walikuita chipukizi walitaka kukuvunja nguvu, kuonyesha kwamba hujafika kule ambako wewe unahisi umefika?
Mwanaume ashindi vitani. Mimi nilijua ni mbinu nyingine. Unajua mimi kwanza mwanafalsafa. Kwa hiyo mtu yeyote anatumia psychology aina yoyote, najua tu lengo lake liko nini. Kwa hiyo hawakuweza kuniua nguvu na mimi nikasema nitajitutumua ili nipite panapohitajika. Kwa hiyo na nimepita panapohitajika. Kwa hiyo akiniita chipukizi, unajua kuna njia rahisi ya kulifanya tusi kwa neno la kawaida. Kwa hiyo nalibeba lile neno. Alafu sasa tunaacha kuongea, tunafanya kazi. Ndio maana
Lakini tulihisi kama wametutusi.
yani nilihisi kama wamenitusi, lakini mimi ni binadamu, huenda mtu aliamua kufanya hivyo ili tutumie kama fursa nipate kuongea machache. Ndio maana nikasema kama ikitokea siku samaki akaachwa na maji, basi hataweza kurudi mpaka maji yamfuate.
Hivi hilo ilikuwa ina maana gani? Watu wengi hawakuelewa.
Nilikuwa na maana kwamba hata hawa wasanii ambao leo tunaomba kwamba wale madistributor waliotunyonya warudi, kwamba hawawezi tena kujikwamua mpaka wale warudi. Yani kuna mtu kashazoea kuibiwa. Kwa hiyo ndio maana nikaambia kwamba hapa tutapata tabu. Kwa sababu watu kama hivyo unaona wanataka mikutano ya hadhara, wanataka watu tufanye siri, siri ya nini sasa hivi mambo ya siri hamna. Tunasema sanaa ilipe ilipi. Ndio maana mimi nasema hata nyinyi waandishi, anapotokea msanii anasema kwamba bwana mimi nimepeleka sinema yangu nimeuza katika application hii milioni 10, omba mkataba. Haikwambia bwana hayo mambo private, tunaambia si umetaja kima, tunataka tuone mkataba. Unajua kuna vitu sana vya uongo vinavichwa vichwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema hawa mpaka maji yawafuate.
Kwa nini bado hujatumia wasanii ambao tayari wanajiita kwamba wana brandi zao kwenye tamthilia zako?
Mimi nawaacha hao mastaa, sisi tunadili katika uchipukizi, yani tunataka kuwaonesha kwamba tusiongee sasa, tuoneshe vitendo. Umeelewa? Ukisema kwamba simpati, alafu watu wakimpata wanakwambia sasa simpati. Sisi hatupigi chenga, tunapiga dadana yani. Yaani sisi tunapiga dada. Kwa hiyo tunawaacha kwa tunaenda nao sawa ili tuende nao. Itafika wakati tutafanya tu wote.
Una hofu kwamba labda wanaweza kukufanyia rafu, yani kwamba wakakuzidi kuigiza kwenye tamthilia zako?
Hamna mtu. Sijaona. Yaani mimi niamue kuigiza hapana. Sijui labda, lakini
Hujaona msanii wa bongo ambaye anaweza akakushinda kwenye kuigiza mkisimama naye scene moja?
sijaona bado. Kwa bongo hapa sijaona. Ingawa wapo lakini bado hawajapata fursa. Ila kwa wale waliotangulia tayari wana mifumo yao kichwani na mfumo wangu mimi tofauti.
Kwa hiyo hakuna msanii wa bongo muigizaji wa kiume ambaye ukimsimamisha na Madebe Lidai au Nabii Mswahili unahisi kwamba anaweza akakutoa kwa maana akakushinda.
Hamna msanii huyo. Yani bango yani bado sana. Kwa wasanii wa bongo hapana, hamna. Yaani kwa lika zetu hizi sijaona bado. Yaani mimi niamue kuigiza afu yeye apite hapa, subutu. Yaani mimi bara langu kama share alolishwa nguruwe. Hakuna msanii huyo bado.
Na kama yupo mtu kwa mfano akasema kwamba yuko tayari kushindana na wewe, muweko kwenye tamthilia moja inalipiwa, mdau wanatokea.
Nafanya alafu nimuoneshe cha mtema kuni, yani atagundua yani kwa nini yule mtu alitema kuni. Yani nitamuonesha cha mtema kuni. Yaani nilichogundua kutoka kwako ni kwamba una matumizi mabaya ya akili.